Mbunge anadai kwamba mimi nilituma hawa vijana waende pale kwake kwa ajili ya kuchota udongo na kumwaga dawa kwa imani za kishirikina, na vile vile niliwatuma wakaombe kazi kwake. Haya ni maelezo niliyoelezwa mimi na askari polisi ambaye aliyeniita kituoni siku ya Jumatatu. Haya ni maelezo niliyoelezwa kwamba nimetuhumiwa na Mheshimiwa Paulina Gekul kwamba nimetuma wafanyakazi wawili wakaombe kazi kwake kwa lengo la kumwaga dawa, kuchota udongo na kumwekea sumu kwenye chakula, ambapo tuhuma hizo sio za kweli. Vijana hao walikuwa wanafanya kazi kwangu huko nyuma na tayari walishaacha kazi, na vielelezo vya hao vijana kuacha kazi ninavyo, meseji zao ninazo walizokuwa wananiomba kurudi kazini, na waliacha kazi, sio kama niliwafukuza, waliacha kazi kwa ajili ya utoro. Wakishapewa mshahara wanakula, wakimaliza ndo wanarudi kazini. Kwa hiyo mara kadhaa walikuwa wananiomba msamaha na warudisha kazini. Nikaona ile hali inaendelea na kazi yangu inahitaji wahudumu. Kwa hiyo nilichokifanya niliwasimamisha kazi bila ugomvi, bila kuwadhulumu chochote, na haki zao niliwapa, ndio wakaenda kuomba kazi sehemu nyingine. Huko kote naweza nikakiri kwamba sikujua kama hao vijana wameenda kuomba kazi kwake, kwa sababu sikuwa na mawasiliano yoyote kati yangu mimi na hao vijana ambao ni Hashim na Michael. Baada ya kuondoka kazini kwangu, basi tuliishia hapo hapo, hatukuendelea kuwasiliana tena. Sikuwa na taarifa zao. Hata mkiangalia kwenye simu zao, mkaangalia kama nina taarifa yoyote ambayo mimi nimewasiliana na Hashim au nimewasiliana na Michael inayothibitisha kwamba tumeongea au tumetumiana message, basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini sina mawasiliano nao, sikuwa na taarifa na wao, lakini nilipotoa kituo cha polisi na mkuu wa mpelelezi kupitia simu ya mume wangu, nahitajika kituo cha polisi, nikaenda nikawekwa lock up masaa 12, nikaambiwa nitafute wadhamini wanidhamini, nikadhaminiwa. Na hivi ninavyoongea na nyinyi waandishi wa habari, niko nje kwa dhamana.
Wakati unakuweka lock up, walisema unakuweka lock up kwa kosa gani?
Nimetuhumiwa na Mheshimiwa Paulina Gekul, ananilalamikia kwamba mimi naenda nimetuma vijana waende kazini kwake wakachote udongo wakamwage dawa kwa imani za kishirikina, na vile vile nimewatuma wakaombe kazi ili iwe rahisi wao, yani iwe rahisi na wepesi kumpa sumu.
Na walikuandika maelezo yoyote wakati wamekuingiza mahabusu?
Ndiyo, nina maelezo polisi wameandika maelezo yote.
Walikuandika maelezo? Okay. Wewe na Paulina Gekul mna mahusiano gani?
Huko awali tulikuwa tunaelewana vizuri, na hata kampeni za 2020 na ngapi walifanyia hotelini kwangu wakiwepo na CCM. Kampeni zote zilifanyika pale kwangu na tulishirikiana vizuri kwenye kampeni na walifanya uchaguzi na hatimaye ukaisha. Baada ya hapo aliendelea kuja hotelini kwangu akaendelea kula na tukawa tunamhudumia vizuri tu bila mgogoro yoyote. Lakini baada ya yeye kufungua hoteli kama ya kwangu, biashara zinazofanana, ndipo hapo mgogoro ulikoanzia na maneno yalikoanzia
Yaani kiufupi, wewe na Gekul mliwahi kuwa marafiki.
sana, sio kidogo.
Ndio ile tafsiri ya kusema kwamba watu ambao leo ni maadui huenda walianza na urafiki.
Kuchukua marafiki, kwa sababu kama hakuwa rafiki yangu asingeweza kuja hotelini kwangu kuja kula, asingekuwa analeta wajumbe na wana CCM kuja kuhudumiwa katika hoteli yangu. Na maana alileta wale wajumbe kuja kuhudumiwa hotelini kwangu kwa sababu tulikuwa marafiki na alikuwa ananiamini.
Inasemekana pia hata wakati akiwa Pride alikuwa akikusupport kwenye biashara zako.
Wakati huo nilipokuja Babati, alipokuwa Pride akiwa kama mfanyakazi wa Pride, nimefanya naye kazi sana na amenikopesha sana katika Pride, na hatukuwahi kugombana kutokea Pride.
Kwa hiyo haya yote yanaletwa na nini?
Haya anaitwa na biashara zinazofanana, na kuna wakati alishawahi kunipigia simu kupitia simu ya mdogo wangu mimi anayeitwa Violet Shayo, akinituhumu kwamba nimesema atahakikisha Nitahakikisha kwa kuwa amefungua biashara fanana ya kwangu, nitamgeuza kichwa chini miguu juu. Simu hiyo tuliweka loudspeaker, tukiwa mimi na mdogo wangu na shemeji yangu anaitwa Rayson Mtiro, tukasikiliza yale maneno.
Yaani yeye ndiye atakugeuza.
Mimi ndo nitakayemgeuza kichwa chini miguu juu.
Kwamba ulisema.
Nilisema, nikamwambia mheshimiwa, tumeingia kwenye biashara, tufanye biashara, tusisikilize maneno ya watu, na kama umeamua kuingia kwenye biashara basi ni mengi utaambiwa na watu. Sasa ukisikiliza maneno ya watu utakosana na kila mfanyabiashara wa chakula. Hebu tufanye kazi, tuache maneno. Guswa sana kwa sababu na mimi nina watoto wa kiume. Licha ya watoto wa kiume tu, nina wafanyakazi wa kiume sio chini ya 10 katika kazi yangu, na wafanyakazi wa kike 17, jumlisha hao ni 27 kwa katika kazi yangu. Na tunapofanya kazi hapakosekani kuitalafiana wafanyakazi, lakini nafikia hatua tunasameheana kwa sababu mimi ni mzazi, nimeumia sana. Nimefanya kazi miaka 15 ya kupika chakula, sijawahi kufanya kitendo cha kinyama namna hiyo, sijawahi kumfanyakazi aje aombe kazi, kama sina imani naye nitamwambia sina nafasi ya kazi, basi ataondoka. Niliomba mamlaka ichukue hatua kwa sababu nimedhalilishwa, nimeitwa mchawi, familia yangu inaniona mama yetu ni mchawi, wakwe zangu nilikoolewa wanaona mama yetu ni mchawi, ndugu wadogo zangu niliozaliwa nao wanaona dada yetu ni mchawi. Ina maana jamii inaniona huyu mama ni mchawi na ni mshirikina. Na hata wale wateja walioko wanaokuja katika biashara zangu wataona kwamba mimi ni mshirikina, na maana nalisha vyakula vya kishirikina. Kwa hiyo imenichafulia sana jina, imeniaibisha sana. Sina raha, sina amani, hata tangia siku sijaweza kufanya kazi nikisubiri hatima ya hii kesi inafikia wapi. Ninaweza nikaongea kwamba namshukuru Mheshimiwa Rais kwa hicho alichokifanya, kwa sababu wamelalamika wengi na ni wengi wameumia kwa jambo hilo, na alichokifanya Mheshimiwa Rais nadhani kwamba hajakurupuka, kwa sababu rais sio mtu wa kukurupuka, ni kwamba kashapeleleza undani wa zaidi mpaka afikie hatua ya kufanya kitendo kama hicho. Na maana rais ana ukweli, tofauti na sisi tulioko kwenye mitandao, tulioko kwenye simu, tulioko kwenye nini, tunaongea kile tunachokitaka. Lakini rais mpaka aamue kwamba amefanya kile kitendo ni kwamba amejiridhisha na upelelezi wake, na upelelezi wake umekamilika. Nawashukuru sana Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara kwa ushirikiano walionipa na hata kufanya mimi niweze kutoka kwenye kupewa dhamana, kwa sababu kesi nilikuwa nimeundiwa ilikuwa ni kesi mbaya, na nawashukuru sana wote walioshirikiana na mimi. Hata nilipopeleka barua CCM kwenye taasisi mbalimbali ambazo nilipeleka barua, wameniita na wamenisikiliza na nadhani wameitendea haki, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameweza kutoa maamuzi. Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara Babati, tunaomba waendelee kutenda haki, wasiangalie upande mmoja, haki itendeke na sheria ichukue mkondo wake. Na
Kwako wewe jeshi la polisi limekutendea haki?
kwa kuwa bado upelelezi, mimi bado niko nje kwa dhamana na upelelezi ulikuwa unaendelea, nitajua kwamba nimetendewa haki endapo kesi itaenda mahakamani au nitaitwa kwamba kesi imeisha. Kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia.